Chama cha Wananchi CUF kimemfukuza wanachama mbunge wake Mheshimiwa Seif Salim Seif, mbunge wa jimbo la Mtambile visiwani Zanzibar. Na Peruzi leo limeweza kuzungumza moja kwa moja na Mheshimiwa Seif kutaka kufahamu nini ambacho kimeweza kupelekea kutokea kwa hali hiyo ama taarifa hiyo. Je, Mheshimiwa mwenyewe Seif Salim Seif ameipokeaje taarifa hiyo? Na je, ana taarifa kuhusiana na hicho ambacho kimezungumzwa leo kupitia katika magazeti mbalimbali? Karibu sana uweze kuungana nami katika Peruzi la Mdukuzi uweze kufahamu kuhusiana na sakata hilo kutoka kwa mwenyewe mlengwa Mheshimiwa Seif Salim Seif, mbunge wa jimbo la Mtambile visiwani Zanzibar. Huyo hapa anatueleza ameipokeaje taarifa hiyo.
Mimi bana pia nimeamka nimekuta hivyo. Kwa jana usiku nimelala usiku saa 7 usiku kuna mtu akanipigia simu akaniambia bwana ingia kwenye mtandao hebu. Kwa nikaingia kwenye mtandao nikaikuta tu hiyo habari kwamba chama cha CUF kinamfukuza wanachama wake mgombea. Basi lakini sijapata taarifa yoyote kutoka katika chama changu wala sijapata barua yoyote isipokuwa nimeona. Kwa hiyo sijui kumeendelea kitu gani.
Na baada ya kuiona hiyo taarifa uliwatafuta labda viongozi wako?
Niliwatafuta viongozi wangu wa majimbo kujua kuna kitu gani, lakini na wao pia wakasema sisi hatujui taarifa hiyo, hatujui habari yoyote kuhusiana na jambo hili.
Kikisoma ile taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti inasema chanzo ni wewe kumsifia Rais Dr. Hussein Hassan Mwinyi ambayo maendeleo ambayo umeyafanya. Hivi ni kuna kanuni yote inasema kwamba mbunge labda wa chama pinzani haruhusiwi kupongeza maendeleo ambayo yanafanyika katika jimbo lake ama katika mkoa wake ambao anaishi?
Mimi kanuni hiyo sijaiona, hata kwenye bunge pia sijaona, lakini vyama kama vyama vina haki zake. Waweza chama wakakiuka kanuni au wakakiuka katiba kwa kupitia haki zake. Sasa na sioni kosa kumpongeza rais kwa maendeleo yake anayoyafanya au kwa utendaji wake anaofanya. Sijaona mimi kama ni kosa, sababu hata vyama vingine vinachukua nafasi hiyo kuhakikisha kwamba wanaeleza ukweli juu ya mtendaji. Hata bungeni sisi tunawaona wabunge wa upinzani hapo wanasifu Mheshimiwa Rais utendaji wake, Mheshimiwa Dr. Samia utendaji wake, wabunge wa upinzani ndani ya bunge wanamsifu utendaji wake na kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi sijaliona kwamba ni kosa. Sijui labda kuna kosa jingine.
Kwako wewe sasa umelipokeaje hilo, na endapo ikiwa ni kweli ukipokea sasa taarifa rasmi kutoka kwenye chama chako kwa maana ya barua kwamba wamekufukuza wanachama, na unapofukuzwa wanachama ni wazi na kwamba umepoteza pia nafasi ya kiti chako cha ubunge, wewe umelipokeaje hilo?
Mimi kwanza siwezi nikalitolea maamuzi, bado ni mapema mno.
Ndio.
Lakini ikitokezea nimepata barua, nitataka kujua sababu zake ni nini, na sitaweza kukubali kwamba niweze kuenguliwa katika kupoteza nafasi ya kuwa mwanachama wa CUF mpaka nipate sababu maalum.
Sawa. Na pengine una wito gani sasa kwa viongozi wa vyama kuhusiana na haya matukio, kwa sababu sio mara ya kwanza kuona baadhi ya vyama ikifukuza wabunge wao na wanachama wao kutokana na pengine tu labda mwanachama wao ama mbunge wao ameweza kusifia maendeleo ambayo yamefanywa na serikali iliyopo madarakani. Wewe kama kiongozi ambaye umebeba dhamana ya watu, una wito gani kwa baadhi ya viongozi wa vyama katika haya ambayo yanaendelea?
Mimi kwa kusema kweli, kwanza ni viase vyama kuvitaka kwamba wawe wavumilivu, wawe wastahimilivu lolote linalotokezea, hasa ukitazama kwamba vyama vingi hatuvioni maendeleo yake. Inapotokezea chama hatuoni maendeleo yake, lakini katokezea chama kinafanya vizuri, basi anapotokezea mjumbe yoyote, ikiwa baraza la wawakilishi, ikiwa mjumbe wa bunge la Jamhuri ya Muungano akasifia chama fulani, basi nadhani kukosoa ndio yule mwenye kukosolewa anatakiwa ajirekebishe kwa kukosolewa. Unapotokezea ukakosoa chama chako, si kwamba hukipendi, unatakiwa wewe una anayekukosoa ndio anakupenda, ujirekebishe na lile jambo ambalo mwenzako analitenda zuri. Kwa hiyo hii mimi nataka wawe wavumilivu, wastahimilivu, wajifunze siasa na pia wajifunze kutengeneza taswira mzuri ili ikionekane kwamba kweli Tanzania kuna vyama pinzani, sio vyama vya kulegalega tu, kila siku wanafukuza wabunge, kila siku wanafukuza wanachama. Uvumilivu wa vyama lazima uwe.
Ni juzi tu Mheshimiwa Seif mmefanya uchaguzi wa kutafuta viongozi wa juu wa chama chenu, na kumekuwa na baadhi pia ya malalamiko ya hapa na pale kwamba uchaguzi umekwenda sio sawa, kumekuwa na ubabe. Unafikiri hii inaleta afya katika chama na inaweza kuwashawishi watu wengine ambao hawana vyama kabisa kuweza kujiunga na hivi vyama vya siasa?
Ndio narudi pale pale niseme kwamba uvumilivu ndio kitu kizuri sana, na siku zote unapogombea katika chama, basi ikiwa huna uvumilivu utaleta maneno mengi. Unaweza kusema nimedhulumiwa, nimeibiwa, lakini umekosa uvumilivu. Naweza kusema kwamba inapokuja uchaguzi hata ndani ya chama, basi unakuwa ni uchaguzi wa huru, unakuwa ni uchaguzi wa haki. Na unapokuja uchaguzi mkuu pia, sababu wanachama wote wagombea wanakuwa na mawakala wao wa kuhesabu zile kura na wanakuwa na wasimamizi wao. Sasa inapotokezea umeshinda, huwezi ukanyanyuka ukasema uchaguzi haukwenda huru na haki. Lakini unapotokezea umeshindwa, ndio unaleta kauli za kuleta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevizoea, vipo na vitaendelea kuwepo.
Sasa Mheshimiwa Seif, hii ni habari kubwa ambayo leo imechukua nafasi katika magazeti mbalimbali, na kwa vyovyote wewe una dhamana ya wananchi wa jimbo la Mtambile. Unawaambiaje wananchi wako ambao wamekupa dhamana ya kuwaongoza endapo wataiona hii taarifa na watapatwa na taharuki? Nini ambacho unaweza kuwaambia wananchi wa jimbo la Mtambile?
Mimi kwanza niwaambie wananchi wangu wa jimbo la Mtambile, kwanza kwa kipindi hichi wawe watulivu na waendelee kusikiliza habari zangu na wajue jambo hili likoje na umaliziaji wake ukoje. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Mtambile, kama vile ambavyo walinipa dhamana hii, wameniamini, basi waendelee kuniamini, mimi niko pamoja nao, na wawe watulivu kwa kipindi hichi mpaka litakapotoka tamko kutoka kwangu mimi mwenyewe kama mbunge wao.
Sawa, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais. Kwa upande wako unaionaje hali ya siasa, lakini umejipangaje kuelekea uchaguzi huo?
Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama na tukiwa katika hali ya uzima. Hiki ndio kitu muhimu sana, lakini nasema kwamba kwa sasa Watanzania wengi basi macho yao wanatazama sana Mama Samia kwa utendaji wake, kwa alivyowaunganisha Watanzania. Na kwa upande wa visiwani pia watu wengi wanamtazama Dr. Mwinyi kwa alivyowaunganisha Wazanzibari na kwa alivyotenda mambo makubwa katika visiwa hivi viwili. Na nafasi nyingi za niseme kwamba nafasi nyingi za wagombea mwaka huu basi zitakuwa zina changamoto nyingi sana, sababu wagombea watakuwa ni wengi na watakuwa kila mmoja atakuja kujinadi na sera zake. Wananchi watatazama wao wenyewe namna gani waelekeze nguvu zao. Wananchi kipindi chote cha miaka 5 wanatazama, wanapima, mwisho wa siku watatoa maamuzi.
Aha. Kutokana na maendeleo ambayo yamefanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na unaiona wapi nafasi yako katika kuitetea hiyo nafasi na kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Mtambile?
Mimi tokea waliponichagua wananchi wa jimbo la Mtambile, niseme kwamba sijafanya makosa yoyote na nimesimama na wananchi wa jimbo la Mtambile vizuri sana, wananiunga mkono 100% na wanaunga mkono juhudi zangu 100%. Ndipo ikitokezea kugombea tena ikipitia chama hichi au chama kingine chochote kile, basi nina imani kubwa kwamba wataendelea kunichagua.
Mheshimiwa, kama umeniwahi hivi, endapo hizi taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii na magazeti ya leo, chama kikifikia hatua ya kukuvua wanachama, maana yake itakuwa na nafasi ya ubunge pia umeipoteza. Je, na tunaelekea kwenye uchaguzi wa wabunge, unaweza ukahamia upande wa pili ama ukajiunga na chama kingine chochote na kuendeleza dhamira yako kuendeleza jimbo lako la Mtambile?
Jambo zuri zaidi kwamba nchi yetu imo katika demokrasia na imo katika mfumo wa vyama vingi, na mfumo wa vyama vingi umeweka wananchi kuwa huru, wagombea kuwa huru. Kila mtu anatafuta chama ambacho anaona mimi naweza kuhamia chama fulani na nikaweza kufanya kazi na fulani.
Kwa hiyo hili bado ni mapema sana, lakini narudia pale pale kusema kwamba vyama vingi vipo bado, tunaweza tukatafuta chama kingine chochote tunaweza kuweza kufanya nacho kazi, basi tukaendelea kufanya kazi.
Kuulizie kuhusiana sasa na 2025, ni mwaka wa aina gani kwako, umeupokeaje kwako? Lakini 2025 nini wananchi wa Mtambile watarajia kutoka kwako, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtambile ambaye wamekupa dhamana ya kuwaongoza?
2025 kwangu umekuja mwaka mzuri, na katika maisha siku zote basi utajifunza kupitia mambo mengi, na siku zote mbegu haimei mpaka ioze, na huu ndio ukubwa. Unapotokezea katika uongozi ukapata changamoto kama hizi, basi pia unapata kujifunza mambo mengi. Lakini niseme kwamba 2025 na waahidi wananchi wa jimbo la Mtambile kwamba wajipange vizuri kama vile ambavyo walijipanga kunichagua mwaka 2020, basi inshallah na 2025 hii Oktoba wajipange vizuri kuhakikisha kwamba wananirejesha tena nafasi yangu ile ile, kuona kwamba ni mbunge ambaye nimewatendea makubwa na ni mbunge ambaye ninajali kazi yangu na ni mbunge ambaye ninajali wananchi.
Sawa, kumekuwa na changamoto ya wananchi kutojitokeza kwa wingi kujiandikisha katika maboresho ya daftari la wapiga kura, lakini pia katika kupiga kura kwenyewe. Wewe wito wako ni upi kwa wananchi wa Mtambile?
Mimi wananchi wangu wa jimbo la Mtambile niseme kwamba wamejitahidi sana katika kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, na nimewashajiisha sana waende kujiandikisha ili inapotokezea wakati wa kuchagua, basi tunaposimama na kutaka kumchagua, basi tuwe tuna wafuasi wengi tuweze kushinda jambo letu lolote lile ambalo tumelipanga kulichagua.
Haya, mimi nikushukuru sana na nikutakia siku njema, lakini nikwambie kila laheri katika mapambano kuhakikisha kwamba unawatumikia wananchi wa Mtambile.
Asante sana na kushukuru pia.
Haya, shukrani.
Asante.
Bila shaka msikilizaji, umeweza kusikia vyema taarifa inayomhusu mbunge wa jimbo la Mtambile Mheshimiwa Seif Salim Seif kutoka kule visiwani Zanzibar, akielezea kuhusiana na sakata hilo ambalo taarifa yake imetolewa kwenye baadhi ya magazeti ya hapa nchini siku ya leo, siku ya Alhamis ya Januari 9 mwaka 2025. Basi hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Hili ni Peruzi la Mdukuzi, nami ni Bakari Kiwingu. Nikwambie tukutane tena kesho panapo majaliwa. Endelea kubaki hapo hapo ukiwa unasikiliza Amka Tofauti ya 92.9 AFM Radio.